Naam, watazamaji wapendwa, ni kama ulivyosikia na imani mumeweza kupata faida. Kuna mambo hapo ambayo yameeleza ambayo kwamba tulikuwa hatujafahamu. Kwa hivyo nina imani tumepata faida. Tumuombeni Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu hawa na watoto wetu wote wa Kiislamu, azidi Mwenyezi Mungu kuwapa hima ya kuijua dini yao, kukijua kitabu chao ambayo ni Qur'ani, kumjua mtume wao na kuijua dini yao kwa jumla. Hakuna kitu kikubwa na zawadi kubwa kama mtoto kupewa dini. Dini ndo kila kitu. Akisha kuwa na dini ashapata muongozo wa kumuongoza yeye katika maisha yake yote ya dunia na ya akhira. Kwa hivyo tuombeeni Mungu watoto wetu wote, Mwenyezi Mungu awaongoze ili tupate kuokoa umma wetu. Umma wetu kuzama ni kule kushindwa sisi kukontroli hawa watoto wetu. Ndio utasikia mara wale wapigana vipanga, mara hivi sasa nimepata picha mbaya mbaya sana ya kijana mmoja katika vijana wetu wa Kiislamu katika maeneo ya Lamu, amekatwa katwa na mapanga, yani amepigwa mapanga hata picha, yani kutizama picha washindwa. Na ukiulizia ni nani amempiga mapanga haya, tuambiwa ni watoto wenzake, ni mabarobaro wenzake, wanabifu, yani wana kesi za kuendelea, yani hawasikizani. Hata kama itakuwa hawasikizani, kuna kesi basi ndo mpaka watu wauane. Manake hizi ni tabia za kijahilia zile zile ambazo Mtume Muhammad alikuja akaziondosha. Kina Aus na Khazraji walikuwa ndo kazi yao hiyo ya kupigana mapanga na kutiana mikuki kwa sababu ndogo, lakini alipoingia Mtume katika mji wa Madina alikuja akaondosha yani tabia kama hizo na akaweza kuleta sulhu katika mji wa Maka. Halikadhalika kulikuwa na tabia hiyo hiyo, watoto wakiuliwa wa kike, walikuwa watu wakipigana kwa sababu sio. Mtume Muhammad akaja akaondosha mambo kama hayo, na alipokuwa sasa yuwaondoka, yuwahama, yuenda zake kwa Mwenyezi Mungu, hofu yake kubwa ilikuwa ni hiyo, akiwaambia masahaba, la tarji'u ba'di kufaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, musirudi baada ya mimi kuondoka mukaja mukawa makafiri, ikawa baadhi yenu watachukua mapanga wakate shingo za baadhi yenu, yani mukauana. Sasa sisi tumerudi kule kule kwenye ujahilia. Kwa hivyo tukiwaona vijana wetu wako katika njia hii, basi sisi hufurahi sana, na tuzidi kuwaombea Mungu watoto wetu wawe katika njia za kheri. Iwapo hatutowaombea Mungu, basi mambo yatakuwa ni kama yale ya kusikitisha, na huwa hatupendi sisi yani kuyaangazia mambo kama yale, lakini kwa faida yetu kuonesha kuwa watoto wetu wakiwa wazuri tutakuwa katika hali gani, na wakiwa waovu tutakuwa katika hali gani. Mimi nitaiweka ile picha ya kijana wetu, mwangalie vile hali yake, alafu mutafakari juu ya hili. Je, watoto wetu wakiwa wazuri umma wetu utakuwa vipi, na ikiwa watakuwa ni wabaya umma wetu utakuwa vipi? Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.